Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Mali Maela kutoka tawi la Mdabujiga, tuko katika kambi la Mlima Sita kwa ajili ya kuulizana maswali. Naye mwanafunzi hapa naomba ajitambulishe kisha nikamuulize maswali.
Kwa majina naitwa Muktadir Shafi, natokea tawi la Nyangokoro.
Naanza kama ifuatavyo. Mtume alipozaliwa maziwa ya kwanza alinyonyeshwa na nani?
Mjakazi wa Abu Lahabu aitwaye Sobia.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa nyakati gani?
Alfajiri.
Hazrat Imam Hussein alizaliwa lini?
4 Hijiria.
Hasnaini ni nani?
Hadharat Hassan, Hadharat Imamu Hassan na Hadharat Imamu Hussein.
Taja jina la baba mzazi wa Hasnaini.
Saidina Ali radhiallahu anhu.
Hazrat Imam Hussein alikuwa mdogo, walipishana miaka mingapi na Imamu Hassan?
Mwaka mmoja tu.
Nani alikuwa babu wa Hazrat Hasani na Hazrat Hussein radhiallahu anhuma upande wa mama?
Hadharat Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Taja jina la mama mzazi wa Hazrat Hasani na Hazrat Hussein radhiallahu anhuma.
Hadharat Fatima radhiallahu anhu.
Bi Khadija radhiallahu anha aliolewa mara ngapi na akawa mjane kabla ya kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Mara mbili.
Taja jina kamili ya Bi Khadija.
Hadharat Khadija binti Khuwailid.
Ni nani aliyempa Hazrat Omar radhiallahu anhu lakabu ya Faruk?
Hadharat Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Omar radhiallahu anhu alitokana na kabila gani?
Banu Adi.
Hazrat Omar radhiallahu anhu alizaliwa wapi?
Mjini Maka.
Ali mkataati ni nini?
Ni herufi zinazotamkwa moja moja.
Toa mfano wa herufi mkataati.
Alif Lam Mim.
Allahu allamu maana yake nini?
Mimi ni Mungu nijuaye sana.
Sura ngapi zinaanza na herufi za mkataati?
Sura 29 zinaanza na herufi muktaati.
Hazrat Musa alayhi salatu wasalamu alienda mlima upi kumwomba Mwenyezi Mungu?
Mlima unaitwa Sinai.
Sura ngapi zinaanza na maneno alhamdulillah?
Sura 5.
Sura ngapi zinaanza na alif lam mim?
Sura 6.
Sura ngapi zimeanza na kuru?
Sura 5.
Taja jina la mji wa kwanza uliotajwa katika Qur'an tukufu kwa jina lake.
Babilonia.
Babilonia ulikuwa mji mkuu wa wapi?
Babiloni ulikuwa mji mkuu wa nchi ya Mesopotamia, ufalme wa kale.
Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalamu alitumwa sehemu gani?
Mjini Uru nchini Mesopotamia.
Mtume gani alitupwa kwenye moto lakini alitoka salama?
Hazrat Ibrahim salatu alaihi wasallam.
Taja jina la mfalme aliyeagiza Nabii Ibrahimu atupwe motoni.
Mfalme Nimrud.
Ni mfalme ipi alijidai kuwa yeye ni Mungu na alimpiga Hazrat Ibrahimu alayhi salatu wasalam?
Mfalme Nimrud.
Nabii Ibrahimu alizaliwa lini?
Miaka 2000 kabla ya Yesu.
Eleza umbali kati ya mji wa Uri na Babilonia.
Kilomita 282.
Nani anaitwa Abu Abiya, yaani baba wa manabii?
Nabii Ibrahim salatu alaihi wasallam.
Je, Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalamu alikuwa Mwarabu?
Hapana, Nabii Ibrahim salatu alaihi wasallam alikuwa mtu wa Mesopotamia, ila alihamia Palestina na hakurudi kwao.
Siku hizi sehemu ya Mesopotamia iko wapi?
Nchini Iraq.
Kipi kilikuwa chanzo cha Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalamu kupata riziki?
Alikuwa mfanyabiashara mwashi na alikuwa mfugaji.
Ni nani alikuwa jaji mkuu katika ukhalifa wa Saidina Abubakari radhiallahu anhu?
Hazrat Ali radhiallahu anhu.
Hazrat Usman radhiallahu anhu alijiunga kwa kuhubiriwa na nani?
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alioa wake wangapi?
Wanne,
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alifariki wakati gani?
baada ya sala ya magharibi.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu deleno tendenda kukunadi. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtukwiche mnope ewe Mnungu jwetu. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.